Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Jambo la pili ambalo nimeona ni vyema nilisema, ni vyema sana watu tukamjua Mungu personally. Tusimjue Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, tumjue Mungu wa kwako mwenyewe. Uwe na nafasi ya kusimama na kusema, kama asingelikuwa Bwana, mimi ningekuwa wapi? Mimi ni mfano hai ninayetembea kwenye platform ya miujiza Mwenyezi Mungu. Ninapigwa kila aina ya pigo, lakini nashinda kwa sababu Kristo ndio tumaini langu. Niwaombe Wanaarumeru na wanafamilia, zawadi pekee niliyokuja nayo kutoka Dar es Salaam, zawadi pekee ninayotamani kuwaachia ni kuachia Mungu aliye hai mtakayebaki naye katika nyakati zote. Dunia hii ni tofauti kabisa na tunavyoiona. Ni kama kuna dunia mbili. Wataalamu wa neno la Mungu wanajua kwenye ulimwengu wa roho kule kuna vita kubwa sana, na hasa utakaposimama kwenye kusudi la Mungu. Namna pekee ya kushinda sio kupunguza mahusiano yako na Mungu, ni kuyaongeza mahusiano yako na Mungu. Mama mjane na watoto, maneno yaliyosemwa hapa inawezekana yakawa ni magumu kwa sababu tumemzoea kumwona baba yuko karibu zaidi kuliko Mungu, na ndivyo ilivyozoeleka kwenye maisha yetu ya siku zote, ya kwamba tunamuona mtu yuko karibu sana kuliko Mungu. Lakini maneno ya Mungu na mtunzi wa kitabu cha Zaburi siku zote anasema mwambie Yesu. Chochote unachokiona wa kwanza kumwambia ni nani? Na ukisema naye, yeye ana uwezo wa kuwainua watu wale usiowafikiria na wakafanya kwa niaba ya Baba ambaye ametangulia mbele zako. Jambo la tatu, ya kwamba katika dunia hii nimeona vyema niseme mahusiano haya ya sisi na Mungu ni muhimu sana kuyaweka kwenye familia. Watu wengi tunaenda Jumapili kanisani na wengine tunaenda Ijumaa msikitini. Tusifanye kwenda Jumapili na kwenda Ijumaa au Jumamosi ikawa ndio mwisho wa fellowship na Mungu katika familia zetu. Na tuanzishe utamaduni wa kuwalisisha watoto wetu kujua tumaini pekee haliko kwa mjomba, haliko kwa shangazi, haliko kwenye elimu, haliko kwenye ajira. Tumaini pekee liko kwa nani? Kwa nini anasema haya kila mara? Mtumishi wa Mungu, jana na juzi nilipata nafasi nzuri zaidi ya kumtafakari Mungu kwa kina sana, baada ya wimbi ambalo halielezeki lilikotokea, linakotaka kwenda na kusudi lake. Nikasoma katika kitabu cha Danieli, nikaona historia ya Danieli alivyokuwa anaishi na utumishi wake na mfalme. Ukiendelea kusoma katika kile kitabu cha Danieli, ilifika hatua watu wakatengeneza sheria, na sheria walipozipitisha zikatengeneza utaratibu, atakayekwenda kinyume na ile sheria anachukuliwa hatua. Mmojawapo aliyekuja kuchukuliwa hatua alikuwa ni Daniel, ambaye ni rafiki kipenzi na mfalme. Lakini neno la Mungu linasema Danieli akatupwa ndani ya tundu la sindano, ndani la tundu la simba. Na alipoingia kwenye tundu la simba, lengo kubwa ilikuwa ni kuangamiza maisha ya Danieli. Lakini maneno matakatifu yanasema mfalme hakupata chakula na wala hakulala. Na Biblia ya Kiingereza ikaweka tafasiri nzuri sana. Alfajiri na mapema alikimbia kwenda kumtafuta Danieli. Na mita chache kabla ya kufika kwenye lile tundu la simba, akaanza kumuuliza Danieli, Mungu wako, Mungu wako. I wish to be a preacher. Anamwambia habari ya Mungu wako.
Jiulize, nini kilimfanya mfalme asile? Nini kilimfanya mfalme asilale? Nini kilimfanya mfalme akimbie kwenye kaburi? Kwenye tundu la simba? Ni nguvu ya Mungu iliyokuwemo ndani ya Daniel. Wana Arumeru, niwaambie tu, nguvu ya Mungu itakayokuwemo ndani yako ina uwezo wa kufanya chochote kilichoko katika dunia, hata kama kimeonekana kimefika mwisho, ndio mwanzo ukaanza. Inawezekana familia hii ikaonekana imefika mwisho, lakini natangaza kwa ufalme na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, ndio mwanzo wa furaha na mapenzi ya Mungu kudhihirika ndani ya familia hii. Mtaketi na kuona utukufu wa Mungu na kusema wow, kumbe Mungu uko pamoja na sisi. Na wewe uliyebaki, wito wa mchungaji naomba niuendeleze. Tengeneza maisha yako na Mungu wako. Tengeneza. Mimi baba mchungaji ujue tu, katika watu wanao enjoy duniani mimi namba moja. Katika watu wanaokula raha duniani mimi namba moja. Sitishwi na maneno yenu, sibabaishwi na chochote kile. Nimejikita kwenye kazi ya msalaba na nimefunikwa na mbawa zake Yesu Kristo, wala sitikisiki. Unakaa unaona ona maneno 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 maneno, nasema endeleeni. Tutakutana kwa mfalme aliyeketi katika kiti cha enzi, hakimu wa haki ya kweli.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.